Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, ni kung'ang'ana na kazi yangu kila siku, kuchapa kazi kama kawa. Bado niko kwa ile project ya renovation, ndio sasa leo ndio namalizia mabati zangu pale. Huyu clan amefurahia ile kazi ambayo tumefanya, kazi yetu amesema iko sawa kabisa. Na ukiangalia venye hiyo nyumba imetoka, nyumba imetoka ikiwa moto kabisa eh. Ukiangalia venye nyumba nimeisimamisha kutoka chini hadi kule juu, yani mambo imekuwa moto, yani nyumba imetoka vizuri sana. Juu tukienda kwa mabati, ukiangalia mabati zangu za ukuta zimesimama kabiro, ziko kamba vizuri, ukuta zangu zimesimama. Tukiingia pale juu, ukiangalia fascia board, ile fascia board ambayo nimeweka ni fascia board double kama kawa, paka rangi ambayo itapelekana na hiyo mabati. Kwa nini? Ukiangalia mabati yangu ni ya white na mabati bado ya roof ni ya white, na nikaona kuliko tuweke rangi ya white ni mzuri tuibadilishe rangi yake ikuwe tofauti kidogo, na nikaweka tu step tu tuwili. Huwa tunawekanga tatu kwa zile nyumba kubwa, lakini tunaenda kulingana na size ya nyumba. Nyumba ikiwa ndogo tunaitengeneza kulingana na venye nyumba iko. Na hii nyumba ni ghorofa. Ukiangalia kutoka hapa chini hadi kule juu ni mrefu eh. Juu ukiangalia ile iko pande ile ni fupi na ingine iko mrefu. Kwa hivyo hii nyumba iko na ghorofa pale juu, yaani inamaanisha iko na step, iko na floor ingine pale juu, na ndio maana unaona hii nyumba ni mrefu zaidi. Kwa hivyo clan wetu, hata nyumba ya mabati ukitaka kuundiwa ya ghorofa hey, tafuta Musa the King of Roofing. Nataka niwapeleke polepole mukiangalie ile kazi ambayo nilifanya juu sasa hii ndio final video ambayo tunaichukua kwa hii project. Kwa hivyo tusonge mbele muone ile kazi ambayo mimi nafanya, si kazi ya kubahatisha. Twende pamoja. Sasa tukiingia hapa ndani, hapa sasa ndio kazi tulianzia. Siku ya kwanza tulianza kubomoa. After kubomoa, tukaanza sasa setting ya hizi pillars eh. Hizi tulitumia round post ile ya stima, ile ambayo iko straight vizuri. Ukiangalia kila mahali tumeiweka, tumeweka hapo, tumeweka hapa na tukaweka bado pande ile ingine. Ukiangalia ndio tulitumia kuisupport hii floor yetu ya juu eh. Kwa hivyo nyumba yetu ndio hii venye tuliset hivi, na ukiangalia bado pande hii, ukiangalia kuna maukuta ambao tuliigawa juu hao ni mafundi ambao wanafanya kazi. Sasa kila mtu tuliona ni mzuri tuwagawie kila mtu mahali yake. Ukiangalia huyu ni fundi ambaye atafanya kazi hapa na tukagawia hivyo. Bado pande ile ingine tumeigawa bado hivyo, na sasa after kugawa hivyo tukarudi sasa juu eh. Ukiangalia hapa juu nilitumia mbao zangu za 6 by 2 eh, na nikatumia kusupport na hii pila. Pila yangu ni ya round post ambayo inatumika kwa stima, ile mbao ambayo zinatumika sana sana kwa stima ndio nilitumia hapa juu nipate kubeba ile uzito ya pale juu. Mbao yenye niliekelea juu ni ya 62. Ukiangalia nimeachanisha na 2 feet zote zote zikielekea hivyo hadi kule mwisho, na nyumba ikatoka ikiwa smart kabisa. Kwa hivyo sasa nataka niwapeleke pale juu eh, na ile njia ya kupita pale kwenda pale juu ni stairs, na hiyo stairs ni mimi bado nilitengeneza ya mbao. Kwa hivyo ukitaka bado kazi ya mbao, unataka kuwekewa kagorofa ya mbao, labda ni store ama ile tu kitu unahitaji bora inahusikana na mbao na unataka ikuwe ya mabati, nitafute Musa. Okay, sasa tukirudi zaidi najua ile floor yetu ya pale juu lazima ihitaji ngazi eh. Na ukiangalia kuna stairs ambayo nilitengeneza hapa, stairs tu simple ambayo haina mambo mingi. Ukiangalia nimetengeneza stairs ambayo imepelekana vizuri na ile nyumba, na ukiangalia si kuunda ya ili iko steep sana, ndio mtu akibeba kitu mzito hapa hachoki eh. Lazima tuunde stairs ambayo iko slide kidogo, ndio akipanda hapa, akipanda na vitu zake anapanda vizuri. Na ukiangalia stairs zangu nilitumia mbao ya 61 ya blue gum, kando yake nikaitumia 6 by 2, na hiyo mbao ilikuwa imekauka kabisa, imemaliza maji, ndio isiwahi jikunja. Ukikuja hapa hivi kuna round post ambayo nilitumia hapa, ni support vizuri venye inafaa, ndio hii stairs ipate kuishi miaka mingi ikiwa sawa sawa. Juu mimi nasema pale lazima ni make sure nimefanya kazi ambayo iko sawa, kazi ambayo nikikufanyia pale unafurahia ile kazi ambayo nitakufanyia, na ndio maana huyu client aliniita juu ile kazi ambayo ninafanya ni kazi nzuri. Kwa hivyo nataka niwapeleke pale juu muone ile kazi ambayo mimi nimefanya huko, si kazi ya kubahatisha. Tusonge mbele pamoja tuone ile kitu ambayo tunafanya hapa iko aje. Kwa kuna baili, kwa kuna baili. Haya, sasa Ukiangalia tuko juu sasa eh? Na ile kazi ambayo tulikuwa tunafanya ndio hii sasa. Ukiangalia venye nilifanya setting yangu ya hii nyumba, nimeiset vizuri, nika make sure floor imeingia vizuri kama venye huyu client wangu alikuwa anahitaji eh. Ukiangalia kutoka hapa mwisho eh, kutoka side hadi kule mwisho, yani yote imepelekana, yani yote ni level moja. Venye huyu client alikuwa anataka kitu ambayo iko moja na iko level, iko sawa. I remember, mnakumbuka wakati ya kwanza tukikuja hapa, hapa kulikuwa juu na side nyingine kulikuwa chini na pale hivi kulikuwa na roof. Wakati ambapo nilifika kwa site nikamwambia kitu ya kwanza, wale watu ambao wamemfanyia kazi wakufanya vizuri eh. Nikamwambia inafaa tuibomoe, tuanze kutoka chini, tuanze fresh, ndio hiyo kitu ipelekane vizuri, level ipelekane vizuri, kila kitu itoke vizuri venye anahitaji. Na uzuri akaniambia fanya kazi yako venye unajua, juu ameishi akiangalia kazi yangu pale kwa YouTube, pale kwa FB, pale kwa Instagram, akasema huyu sasa ndio atakuja anitengenezee hapa nditoke venye nataka, na ndio maana aliniita kwa site nikuje nimfanyie kazi safi kama hii. Kwa hivyo clients wangu, toeni kazi tuwafanyie kazi. Kazi yangu ukiangalia kwa ukuta, kuta zangu hapa zimenyooka vizuri, ziko straight vizuri. Ukiangalia roofing bra zangu nimeiset vizuri, nimeiweka position venye nafaa, zimeachana na 4 feet zote hadi kule mwisho. Na ndio maana pale nawaambia sana sana roof inaendanga kulingana na venye nyumba iko. Ukiangalia yangu leo ni gable, sijaiweka design yoyote, nimeitengeneza tu kulingana na venye hii nyumba iko. Kuna parini ambayo tumeitumia, kuna zile parini ambayo tumeitumia na tukaachanisha na 3 feet zote kulingana na ile mabati ambayo tunaweka. Ukiangalia raundi hii hatujaweka mbao mingi leo, tumeachanisha kulingana na ile mabati ambayo tunatumia. Juu ukiangalia zile mabati ambayo tunatumia za zingine unakuta hizo mabati zinakula mbao mingi, lakini hii haikukula mbao mingi. Sasa nataka niwapeleke kule juu muangalie venye hiyo kazi ninaifanya. Tusonge mbele pamoja. Haya, sasa ukiangalia tuko upande ya juu kwa ile roof ambayo tulikuwa tunafanya ile nyumba ambayo tulianza kutoka pale chini hadi hapa juu eh. Na ukiangalia nyumba yetu venye tumeiset, nyumba iko sawa. Ukiangalia mabati zetu pale zimelaliana vizuri, nyumba imepelekana vizuri, na ukijaribu kuangalia hii nyumba ilikuwa ngebo na venye tuliweka ngebo ikatoka vizuri sana pale, ikaenda kuchukuana pale juu ni mahali ambao kuna stairs. Sasa tukaona juu kulikuwa na ile roof nyingine ambayo iko pale chini, tukaona weche hii maji tuipeleke iende hadi kule mwisho, na ikapelekana vizuri, nyumba ikaingia venye tulikuwa tunahitaji eh. Na mimi nawaambia sana sana, nyumba huwa mimi na deal na kulingana na ile plan ya nyumba venye iko hivyo, ndio nitakutolea project yako pale, na mimi huwa na deal na aina yote ya roofing, ikiwa ni Eden, ikiwa ni bungalow zile zenye ziko na mgongo, ikiwa ni ya curve, ikiwa tu any design ambayo iko pale kwa nyumba yako. Mimi nachora nyumba kulingana na venye nyumba yako umejenga. Sasa mimi nafanya roofing sana sana pamoja na gypsum. Tutaanza gypsum tena pale mahali panaitwa pande za panaitwa pande ya Masaini, pahali panaitwa Ewore kule. Kuna project ambayo tutaanza pale, tutengeneze gypsum, tuweke fascia board, tuweke gutters. Huyu client amekuwa akiangalia kazi yangu venye nafanya pale na akaipenda ile kazi ambayo nafanya, ni kazi ambayo iko sawa na akafurahia kabisa, na ndio maana hata huyu client amekuwa akiangalia kazi yangu pale kwa YouTube akaniambia, "Musa, unaweza jenga kweli nyumba tu simple kama hii?" Nikamwambia mimi sichagui kazi, bora ni kazi ya carpentry, mimi na deal na nyumba kulingana na nyumba yako venye iko. Na nikakuja nikaangalia site, nikaangalia venye iko na nikamchorea hivyo, na nyumba ikaingia vizuri. Nataka niwapeleke tena pande hii ya chini muangalie venye hiyo nyumba imeingia na vizuri, tuone fascia board venye iko, tuone hiyo plan venye imeingia. Tusonge mbele pamoja muone ile kazi ambayo mimi nafanya, si kazi ya kubahatisha. Twende pamoja. Okay, sasa tukirudi side ingine, ukiangalia hiyo nyumba venye tume set side hii, design yake ni tofauti na ya pande ile.
Juu ile kitu imekuwa tofauti kidogo ni juu pande hii ambayo unaona hiyo roof imekuja ikashuka, ilikuwa na stairs. Hapo ndio stairs zetu za ndani iko, na tukaona hiyo nyumba tusiweke stairs ndani yenyewe juu itamaliza ile space. Tukaona ni mzuri tuwekee kando, alafu hiyo roof yake tuipeleke juu kama penye stairs zetu zimeenda pale. Na ukiangalia hata ilifanya ikafutia hiyo nyumba ikatoka design poa, na ukiangalia vizuri nyumba imetokea vizuri venye iko. Ukiangalia tuliweka mabati ya transparent ndio at least hiyo nyumba ipate mwangaza ya vizuri sana. Kwa hivyo ukirudi tena kwa fascia board ambao nimeweka ni fascia board ambao ni double, tumeipeleka tu penye hiyo roof yetu imepelekana na ikaingia vizuri, nyumba ikatoka mzuri sana. Huyu client ameniambia side ingine ambao mnaiona pande hii, nitakuja nibomoe yote niitengeneze itoke vizuri, ndio hata wakati wanafanya kazi wanafanya kazi na nyumba ambao ni nzuri. Mimi by the way, mimi sijakuangi kazi, niliwaambia mimi kazi nafanya kulingana na ile kazi ambayo umenipea. Juu sasa ukiangalia nyumba sijawahi upload video kama hiyo pale kwa YouTube yangu yenye iko na mabati kama hii, lakini si ati sijai hii sijai nimeifanya na nikakosa kuupload, ni venye sijaipatana naye, lakini raundi hii venye nilipatana naye nikatamani sana niwachukulie video muone venye ile kazi mi nafanya, sichagui kazi. Nilikuambia pale, hata kama ni nyumba yako unaitaka kuwekewa, labda hata unataka kuwekewa roofing ya choo ama gate, unataka kudesigniwa kitu kama hiyo, nipigie kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako, tufanye kazi pamoja. Mi nilisema kazi yangu pale ni country, popote mahali ulipo lazima ni make sure nimekufikia nikufanyie kazi mzuri kama hii. Na msisahau hii nyumba tulibomoa na ndio hiyo imetoka hivyo, nyumba imetoka vizuri. Hadi huyu client alikuwa ananiambia, "I wish ningejua ningekuongoja kuliko ni waste material yangu mingi alafu nirudi tena nibomoe." Nikamwambia sasa hii nitakuundia hadi we mwenyewe usahau kama umeifanyiwa kazi mbaya. Nataka tena muone the other side, pande ile venye inakaa, ndio sasa muone ile kazi ambayo mimi nafanya, si kazi ya kubahatisha. Tusonge mbele pamoja, tufuatane pamoja, msidi kuangalia ile kazi ambayo nafanya, na naomba please clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, subscribe please, tu subscribe tuone kama tutapiga 3000 this year at least. Tukijaribu kumaliza hii mwaka tuwe tumesonga, tujaribu kusonga kila siku, ndio musidi kuona venye tunafanya kazi yetu pale. Kwa hivyo kama huja subscribe, make sure umesubscribe ndio tusonge mbele pamoja. Kimbia pale TikTok bado ni Musa the King of Roofing. FB najulikana kama Musa the King of Roofing. Make sure umenifollow tusonge mbele pamoja. Pale Instagram ni Musa the King of Roofing, itakuwa sawa sawa. Vijana wangu ndio wanaendelea kumalizia pale ize hii nyumba sasa, tuoshe mkono tuingie kazi ingine. Msisahau niko na kazi ingine ambayo inafaa nianze pale pande za Melili. Ninataka kutengeneza sasa gypsum kwa ile roof ambayo nilifanya 2015. I think 2015 nilifanya hiyo kazi. Ndio sasa nataka kuenda sasa kurudi niende nifanye gypsum, niweke visible, niweke gutters, nimalizane sasa na hiyo kazi. Huyo client amekuwa akiangalia venye tunafanya kazi na akasema, "Musa, juu ulinifanyia kazi nzuri, rudi tena unifanyie gypsum." Na ndio next ni tutaenda on Thursday tutakuwa pale tukitengeneza hiyo gypsum na mtaona ile kazi ambayo nafanya. Ndio nikikuwekea roofing unanipea bado gypsum na kufanyia kazi mzuri, na kila wakati nakuambia mambo ni mengi, yani masaa ndio inatukataa. Tusonge mbele pamoja, muone pande ile ingine venye iko. Sasa hizo ndio mabati ya mwisho sasa ambayo tunamalizia. Ukiangalia nyumba vizuri, nyumba venye imetoka, nyumba iko sawa kabisa, nyumba imeingiana vizuri, hata kama ilikuwa plot ikuwa na diagonal, lakini tumeitengeneza nyumba ikatoka namna hiyo eh. Hapo sasa ukiangalia kwa slope ni mahali ambayo kuna stairs hapo ndani, na tukaona tuitengeneze itoke hivyo, ndio hiyo nyumba ipate kutoka vizuri, tukaweka transparent pale juu, yani ndio hiyo nyumba pale ndani, wakati ambao mafundi wanafanya kazi kuwe na mwangaza ya kutosha. Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, tupeni kazi, tuwafanyie kazi nzuri.
Na mchunge sana, msikuwe mnapeana kazi kwa wale watu ambao hawajui kufanya kazi yao vizuri. Kama hii nyumba tulirudia kufanya, na venye tu tumemaliza hii kazi, huyu client amefurahia kabisa, amesema, "Musa, ile kazi ambayo umenifanyia ni kazi safi moja kali sana," na ndio nataka niwaoneshe the other side tena muone venye hiyo kazi tume. Okay, sasa ukiangalia the other side ndio hivyo sasa, ndio hiyo nyumba imetoka. Ukiangalia pande ingine ni gable imeenda straight, tukaweka dirisha mbili pale na pale, na hiyo nyumba ikakuwa hivyo. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, mimi lazima ni make sure nimewafanyia kazi nzuri, ndio pale tu ukiwa na kazi nataka kufanyiwa roofing ama gypsum ama nyumba kama hii ama zaidi ya hii, unanipea nikufanyia kazi nzuri, na mimi nilisema kazi yangu lazima ni make sure imetoka vizuri kabisa. Kwa hivyo nataka niwapeleke muone hiyo roof yenye imekaa pale juu, tukiwa pande ile ingine ya nje, muone venye hiyo kitu iko. Tusonge mbele pamoja, tukiangalia iko aje. Tuko pande hiyo ingine. Saidi ukiangalia imeenda tu straight kutoka pale mwisho hadi saidi ingine juu. Hii nyumba ikuwa nataka mambo mingi juu ni mahali ambapo mafundi wanafanyia kazi, na tukaidesign tu kitu simple but ni kitu safi kabisa, na tukawekea dirisha mbili kama hizi ambao umeziona pale, ndio wapate mwangaza ya kutosha na ndio wapate hewa ya kutosha, na nyumba ikaingia hivyo na ikatoka vizuri, nyumba ikatoka venye sasa mumeiona hivi eh. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, mzidi kutufuatilia pale uone ile kazi ambayo ninafanya. Si kazi ya kubahatisha, ni kazi ambayo nikikufanyia pale unafurahia kabisa. Kama huu client ameniambia ile kazi umefanya iko perfect kabisa, kazi yenye nimefanyia amefurahia kabisa, na ndio maana mimi nasema kila wakati lazima nijitume, lazima ni make sure nimewafanyia kazi mzuri. Ndio ukiwa na kazi yako pale unataka kufanyiwa either roofing ama gypsum ama nyumba kama hii, mimi niko tayari nikufanyia kazi nzuri. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, toeni kazi. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Kama huja follow, make sure umenifollow. Kila mahali naitwa Musa the King of Roofing. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.